Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepita na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikome subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, tumeona jinsi gani ambavyo mambo yamekuwa yanaendelea kwa kasi kwenye soka la Tanzania, hasa ligi kuu ya Vodacom. Tumeona kwa upande wa Jonas Gerard Mkude ni moja ya mchezaji ambaye ndani ya msimu huu amesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu kwa upande wa klabu ya Simba, ukiwa umezungumza hilo kwamba nidhamu ndiyo chanzo ambacho kimemfanya Jonas Mkude asimamishwe. Mwaka 2021 Swahili Media hatuwezi tukakuacha wewe ambaye siku zote unafuatilia uweze pia kufahamu, je, Jonas Mkude ndiye mchezaji pekee ambaye hana nidhamu ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Wapo wengi hawana nidhamu. Hapa nitakwenda kukutajia wachezaji 7 wanaoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao kwa upande wao nidhamu yao ipo chini. Ni wachezaji gani hao? Hapa nakwenda kuwagusia ili uweze kuwafahamu. Moja ya mchezaji ambaye hana nidhamu ni pamoja na Michael Sarpong ambaye yuko ndani ya kikosi cha Yanga. Wengi wao huenda kwa jinsi ambavyo kwa sasa anacheza Michael Sarpong wanaweza kumuona ni moja ya mchezaji mwenye nidhamu, ila kabla ya kujiunga na Yanga, huko alikotoka ndani ya klabu ya Rayon Sports alivunjiwa mkataba kutokana na nidhamu yake. Alifanya vizuri ndani ya ligi kuu ya Rwanda akiweza kufanikiwa kufunga magoli 16. Baadaye masuala ya nidhamu yakaja kumuondoa ndani ya kikosi cha Rayon Sports. Aliondolewa kikosini hapo, baadaye akawa na timu, ndipo kikosi cha Yanga akajiunga nacho, mambo ambayo yalitafsiriwa kwamba anatoka huko Rayon Sports anaingia ndani ya Yanga, lakini tayari Yanga wakiwa na kumbukumbu ya BERNARDMORRISON kuhusiana na nidhamu. Lakini pia swala hilo ndani ya Yanga hajaweza kulifanya. Huenda masuala yake ya nidhamu yako vizuri ni kutokana na kuto kufanya vizuri kwa upande wake ndani ya msimu huu, ila Michael Sarpong ni moja ya wachezaji ambao nidhamu yao ipo chini. Mchezaji mwingine ni Ibrahim Ajib. Mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajib ni moja ya wachezaji ambao nidhamu zao zipo chini. Ibrahim Ajib ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa ni wavivu mazoezini, wamekuwa ni wachezaji ambao wanachelewa mara kwa mara. Huenda kuto kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba ni pamoja pia na nidhamu yake kuwa chini zaidi. Ibrahim Ajib upande wake wa nidhamu wa kuwahi mazoezini, kuungana na timu ndicho kitu pekee ambacho amekuwa nacho, ni dhaifu kwenye upande huo, hivyo nidhamu yake kwa upande huo imekuwa chini. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye pia unaweza ukashangaa, lakini yumo kwenye orodha ya wachezaji wasio na nidhamu, Clatous Chota Chama. Huyu ni kipenzi cha mashabiki wa Simba, ni kipenzi cha viongozi wa Simba. Huenda jinsi ambavyo amekuwa anaibeba timu mara kwa mara, na ndiyo maana tunamuona nidhamu yake ipo chini. Huenda ukawa wanajiuliza kivipi Clatous Chota Chama kipindi anatoka ndani ya Power Dynamos anaenda kujiunga na klabu ya Al Ittihad. Alivyojiunga tu alikaa siku chache akaondolewa ndani ya kikosi cha Al Ittihad, ni kutokana na masuala ya nidhamu. Alivyorudi pia akajiunga na klabu ya Simba. Kumbukumbu, Gadiel Michael, Clatous Chota Chama, Erasto Nyoni pamoja na Jonas Mkude waliwahi simamishwa na klabu ya Simba kutokana na masuala ya nidhamu.
Lakini pia haikuishia hapo, Clatous Chota Chama alisimamishwa pia kwenye kikosi cha Zambia baada ya kuchelewa mazoezini. Sasa matukio hayo unaona ni jinsi gani ambavyo kwa upande wa Clatous Chota Chama amekuwa ni mchezaji ambaye hana nidhamu. Lakini pia kama unafahamu aliondoka kikosini na kuelekea Zambia kutokana na masuala mbalimbali ya kusema kwamba masuala ya kifamilia, lakini yalikuwa ni masuala ya mkataba yeye pamoja na Simba. Mpaka sasa hivi tayari inasemekana kwamba Clatous Chota Chama bado hajasaini, lakini masuala ya nidhamu kwa upande wake yamekuwa yapo hivyo. Mchezaji mwingine ambaye hana nidhamu ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Abraham Humudi, kiungo huyu ambaye pia yupo ndani ya Namungo, ni moja ya wachezaji ambao nidhamu zao zipo chini. Kipindi yupo ndani ya KMC tunafahamu aliondolewa kikosini baada ya kuhusishwa kutembea na wake za watu au wake za wachezaji wenzake. Baada ya kuondolewa ndani ya kikosi cha KMC, baadaye akajiunga na Mtibwa Sugar. Mashabiki wa Simba wanamkumbuka vilivyo jinsi ambavyo alizungumza kwamba Yanga ndio timu kubwa, Simba hawana shaka nao kombe la Mapinduzi, na baadaye Mtibwa wakaweza kushinda. Hicho ni moja ya kitu ambacho mashabiki wa Simba hawakukipenda kwa upande wa Humudi, lakini Humudi ni moja ya wachezaji ambao nidhamu zao zipo chini. Mchezaji mwingine ni Kelvin Yondan, usajili mpya ndani ya Polisi Tanzania, ni moja ya wachezaji ambao nao kwa upande wao nidhamu imekuwa ni chini. Kelvin Yondan tunafahamu jinsi ambavyo alivyokuwa Yanga, alisumbua sana. Kuna masuala kadha wa kadha walikuwa waelewani na viongozi, baadaye Yanga wakaamua kumuondoa. Si kwamba kiwango chake ndicho ambacho kilimuondoa moja kwa moja ndani ya Yanga, ila pia nidhamu yake ni moja ya kitu ambacho kilikuja kumuondoa moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga. Hivyo kwa sasa yuko ndani ya Polisi Tanzania, lakini nidhamu kwa upande wake ni ndogo. Mchezaji mwingine kwa upande wa nidhamu ni Juma Nyoso. Tunafahamu matukio yake, tayari aliwahi kumfanyia kitendo cha unyama John Bocco na akafungiwa miaka kadhaa kucheza soka Tanzania. Juma Nyoso ni mmoja wa wachezaji ambao wako kwenye ubora wa hali ya juu, lakini upande wa nidhamu kwa upande wake ipo chini. Kwa sasa yupo ndani ya Ruvu Shooting. Mchezaji mwingine kwenye upande wa nidhamu ni Jonas Gerard Mkude. Jonas Mkude tunafahamu unywaji wa pombe, mambo mbalimbali ambayo ameyafanya, kuchelewa mazoezini, kuto kupokea simu za viongozi wa klabu, masuala yake binafsi, ana masuala mengi, na ndio maana mpaka sasa hivi tayari mmeona kwa upande wake amepewa kifungo kwenye mechi kadhaa hata kuwepo, hivyo kafungiwa ili mashtaka yake yasikilizwe kiumakini. Jonas Gerard Mkude ni mmoja wa wachezaji ambao nidhamu zao zipo chini, lakini pia mchezaji ambaye huenda kwa upande wake akawa ni anaongoza kwenye rada za wachezaji ambao wamekuwa hawana nidhamu, huyo ni BERNARDMORRISON. Ndani ya Yanga masuala mengi yamezungumzwa kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa ndani ya Yanga, lakini nidhamu kwa upande wake ilikuwa chini. Anaingia ndani ya Simba na alitoa ahadi kwamba atakuwa na nidhamu, lakini kidogo tu yakatokea matukio kadha wa kadha, kumpiga ngumi Juma Nyoso, kuwatukana mashabiki kwa kuwawekea kidole cha katikati. Kwa upande wa BERNARDMORRISON ni masuala ambayo kayafanya, lakini pia masuala mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya ndani ya kikosi cha Simba. Moja ya vitu vingi sana ambavyo amefanya BERNARDMORRISON, matukio ya kimkataba, jinsi gani ameweza kusaini. Hayo ni mambo mengi ambayo ameyafanya kwa upande wa BERNARDMORRISON, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa akitajwa sana ndani ya msimu wa mwaka 2020. Mwaka 2020 ni wachezaji ambao nakutajia tu kwamba walikuwa hawana nidhamu. Kelvin Yondan kwa upande wake tunafahamu. Ibrahim Ajib tunafahamu nidhamu yake.
Jinsi ambavyo imekuwa ni ndogo. Michael Sarpong, Clatous Chama, Humud, Juma Nyoso, Jonas Gerard Mkude pamoja na BERNARDMORRISON. Hao ni wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ila nidhamu kwa upande wao ipo chini. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja wa wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.